Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na mahojiano ya moja kwa moja ambayo kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anazidi kuyafanya hivi sasa pamoja na runinga ya NTV, kwani Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kuweka wazi kwamba ataweza kuwania urais katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027, huku akiweka wazi kuhusiana kinachoendelea kati yake pamoja na muungano wa Azimio la Umoja unaoweza kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kulingana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni wazi kwamba urafiki na ukaribu ulioweza kuwa mwaka 2022 kati yake pamoja na muungano wa Azimio la Umoja hivi sasa ni tofauti, kwani ameweza kuweka wazi kwamba chama cha Wiper kiko tayari kutafuta wasajili wapya ili kiweze kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao, kinyang'anyiro kikubwa dhidi ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza, kwani Mheshimiwa Rais William Ruto pia ataweza kuwa katika kinyang'anyiro hicho. Mtazamaji, na kwa kweli hivi sasa ni habari mbaya kwa muungano wa Azimio la Umoja, hasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwani ni wazi kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kulazimika pia kuwa katika kinyang'anyiro hicho kupatana na mpinzani Mheshimiwa Kalonzo ambaye aliweza kuwa na ukaribu mwema wakiwa muungano wa Azimio la Umoja. Mtazamaji, kwani sote tunafahamu kwamba Bi Martha Karua yuko tayari kumuunga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mkono kwa mara nyingine. Hii ni baada ya wao kutoweza kufanikiwa katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Hivyo basi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kuweka wazi kwamba hana tofauti yoyote ile na kiongozi yoyote yule wa muungano wa Azimio la Umoja, bali angependa aweze kusaidia wananchi wa chini nchini Kenya, kinyume na ahadi za Mheshimiwa Rais William Ruto za siku baada ya siku. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Ni sawa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kujiondoa katika muungano wa Azimio la Umoja na kuwania kiti cha urais binafsi kwa kutumia chama cha Wiper? Na je, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 ni kiongozi yupi sahihi ambaye ataweza kupitishwa na Wakenya na kuweza kuhudumu kama rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section. Ningependa pia uweze kusubscribe ili uweze kupata taarifa zingine hapo baadaye.